Ushawahi kununiana na ndugu yako, whether anaweza kawa ndugu wa damu ambaye amezaliwa tumbo moja, au labda akawa cousin au akawa sijui mdogo au akawa sijui nani. Anyways, ndugu yako umeshawahi kununiana naye kwa muda mrefu, yani kwa sababu ambazo labda mnazifahamu nyinyi wenyewe, lakini ushawahi kununiana na ndugu yako?
Du, mimi hey.
Twende kwa Najma.
Mimi bana, nyumbani kwetu tunakaa wasichana tu, kwa hiyo kununiana hey.
Ni kitu cha kawaida.
Mara nyingi it happens. Yaani mimi kwa kweli nisidanganye, mimi nimekununiana na ndugu yangu miezi 2. Nunu nunu, hata tukakutana kwenye harusi sijui nini hatuongei.
Miezi 2. Yeah.
Kwa kweli mimi usema kweli kwangu, labda tu sasa hivi niseme, kadri ninavyoendelea kukua nimeona ni ujinga. Yaani sasa hivi mimi siwezi kununiana na ndugu yangu, lakini nimewahi kutokea nimenuniana na ndugu yangu mara nyingi tu, alafu ukiangalia reason yenyewe ni ya kawaida tu, yani ya kijingajinga, ila at the end of the day ndugu ni ndugu. Na kwa kweli mimi nilikuwa inaniumiza sana kuona nimenuniana na ndugu yangu, alafu ukikuta labda ni dada yangu ama ni okay, mdogo wangu mara nyingi siwezi kununiana naye, dada yangu ilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo yeah, mimi imetokea kwangu. Mwanne tena, si ndio umenuniana mwaka mzima wewe ulivyo na gubu wewe
Wanne wako 11. Sijui umemsikia, wako 11. Lakini unajua, listen, Najma ulikuwa unasema unavyokuwa mkubwa unaona kwamba ni vitu vya nani, vya kijinga.
vya kijinga fulani.
Trust me, hivi vitu havina age. Hata uwe watu wazima hivi, sawa, mkiwa ndugu kuna kukwazana tu na kuna kununiana tu. Yaani hiyo ipo kwa sababu kila mtu ana ego yake, unless uwe na ndugu ambaye yeye hana yani ile mambo ya kununiana nuniana hana kabisa, yani yuko hivyo. Lakini kugombana ndugu, kununiana na vitu vya kawaida. Mimi na ndugu zangu tunagombana all the time, wa tumbo moja tena all the time, tunanuniana all the time.
Vinatokea.
Mtu akishamaliza mnuno wake, akishamaliza ku hasira zake, mtaanza wenyewe tu kuongeleshana. Yani vitatokea tu mtaongeleshana.
Yes.
Lakini hiyo kununiana sometimes unahitaji space, unajua eh? Alafu wakati mwingine sasa mkiwa na zile egos na pride, ni kwa okay, mtu amekuudhi, alafu ku apologize ni kitu kikubwa sana kwa kizito.
Kizito kidogo.
Ku apologize hataki. Au sometimes inaweza kuwa tu kitu mmebwana kitu kidogo tu, lakini yani ile umeniboa, yani umeniboa, yani hiyo mnuno unaanza.
Anakikuza.
Sometimes hata hujui mnuno umetokea wapi. Mimi kwa mfano mimi with my sister, uzuri ni kwamba so here's the thing with my sister, sawa? Yeye hanaga hasira, yana hasira za papo kwa papo, lakini hanaga kuweka kitu kwenye moyo hivi, sawa? So mimi kwa mfano kama tukikorofishana mimi na yeye, labda tunaweza tuka go for some time, lakini yeye always ata reach out kwamba Boke ni yani hivyo, yani atajaribu tu ku reach out, na mara nyingi yeye anakuwa amekosea kwa sababu ni mkubwa. So I get kwamba the fact kwamba anavyo reach out ni yeye njia yake ya yeye kusema kwamba yo, I've messed up, I've messed up, tuendelee mbele, sawa.
Ya kuweza I'm sorry, yeah.
Lakini yani kama ukiwa na mtu ambaye wote mabichwa yenu ndio yako makubwa hivi, ma ego yamewazidi. Mimi nawaambia kila siku my ego is way beyond me. Sometimes yani ego yangu ina akili yake yenyewe, yani inajicontrol yenyewe, yani mimi sina control na ego, I'm trying, lakini hivyo. Kwa hiyo yani so mimi na dadangu tuko opposite, lakini ukipata ndugu ambaye na yeye kiburi kiko hapa na wewe kiburi kiko hapa, I say mwaka unakatika, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yani hakuna chochote.
Wote mnakuwa hapa. Hamna kuongea. Hata chakula umwekee ndio hivyo yani.
Mwanne nyinyi mko 11.
Mwanne, hem sema tu kweli.
Unajua nini eh? Ushawahi kukaa siku moja umekaa sebuleni kwako afu ukasikia kwenye kabati nini hicho, vikombe hivi vimegombana kwenye kabati. Sasa sembuse binadamu. Kwa hiyo hayo mambo yapo katika jamii, kugombana na ndugu yako alafu mkaja mkapatana wenyewe kwa wenyewe, ugomvi mwingine unakuwa wenyewe kwa wenyewe, hampatani mpaka mpatanishwe na wakubwa zenu.
True.
Imetokea, mimi nishagombana na ndugu yangu.
Sasa.